So guys, as we talk right now, Gacharage Girls in Murang'a County is on fire. Just this morning, Utumishi Girls was on fire and we lost 16 girls. They died in that fire. But again, this evening, Gacharage Girls is on fire. We don't know how many we will lose. We hope we don't lose any. But I feel like it now goes deeper than the surface. It goes beyond what we can see. I don't know what's happening in this country, but Bloody Mary, and we're losing a lot of people. And we're losing people. And we're losing children, girls, ladies, young people. I don't know. I don't know. But someone definitely knows something we don't know. I don't know who. But yo, no, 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 no. It goes deeper than the surface. Wow.
Wamejaribu lakini they are trying.
Guys, asubuhi tulikuwa na hii Utumishi Academy ya kule Gilgil ikaangamiza watoto 16 papo kwa hapo. Sasa hivi venye tunaongea, Gacharage Secondary is on fire in Murang'a. Bado Kipchumba Murkomen ana flex huko na zile masaa zake, eh? Eh? Murkomen na Julius Migosi Migamba.
So guys, breaking news, breaking news. Habari ambazo zinaingia ingia sasa hivi ni kwamba kuna moto ambayo imezuka katika shule ya Gacharage Girls pale maeneo ya Murang'a, lakini majirani plus na zimamoto wanaendelea kuzima moto huo. Breaking news ni kwamba moto umeweza kuzuka katika shule ya wasichana ya Gacharage kule maeneo ya Murang'a, na vile tunaongea hivi majirani pamoja na zimamoto wanang'ang'ana kuzima moto huo, na hii kisa ya moto imekuwa hatari sana katika Kenya yetu, na hapo awali tumeona kwamba kuna shule ambayo kule maeneo ya Gilgil imeweza kuua watoto wengi tu. Sasa ni tuombe tu Mungu aweze kulinda watoto wetu wakiwa pale shuleni.
Sikutaka kuongea about sad news leo, but hiyo story ya Utumishi Academy ya Gilgil is very sad. And let me tell you, bad politics and bad governance affects everything. And we have failed as a country if we cannot protect our children when they're in school studying. The fact that we don't have, we still, because this is not the first fire that has happened in this country, especially for schools. Nasikia sahi kuna shule ingine pia moto imetokea. I've just seen it on the TL, but I don't know which school it is. But there's a school currently right now as I'm making this video that is on fire. The fact that we still have not equipped our schools with fire emergencies and disaster management systems enough to protect our children, we have failed as a country. And this lies on national government and county government, period. No excuse. We failed those girls.
Gacharage Girls nĩ yahĩa onayo thutha wa thukuru wa Utumishi Girls onaguo kũhĩa. No riboti iria ĩtũkinyĩire gũtirĩ kũramenyeka kana he mũndũ wonete ũru thĩinĩ wa thukuru wa Gacharage Girls. No ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ onao dormitory ciao nĩ ciatuĩka cia kũhĩa. With the time nĩ tũgũthiĩ tũmenyete kana he mũndũ woneire ũru kuo kana he mũndũ ũgurarĩte.
Sielewi mbona upeleke mtoi wako boarding school juu unataka afunze kuwa responsible. Kwani wewe huwezi mfunza? Si ni wewe tu hapo ulituambia ulisoma day school. Daily unatembea 1 million kilometers ukienda shule. Na bado urudi home ukamwe ng'ombe ndo ufanye homework. Si bado uli succeed? So tell me, why would you take your child to a place yenye amefungwa kama prison ati ndo toughen up? Toughen up man ade. That's pure spite. Kuna mzazi kama wewe alipeleka mtoi wake boarding, sahii amerudishiwa corpse. Mzazi unapigwa tenje, unaambiwa ni aje mtoi wako ni mgonjwa. Unaamua since uko karibu, kesho yake upitie shule umuone. Upon arrival unaambiwa mtoi wako alidrown kwa swimming pool akadedi. This is where things get fishier. The following day, shule inafunga WhatsApp group ya wazazi. Reason being ati they want to do a temporary in-house cleanup. Ukienda mochari kuangalia mtoi, unampata na maalama kwa shingo. Tangu lini drowning ikaacha maalama? Ukiuliza shule maswali utake kujua chenye inaendelea, au kazi yao ni kuroroa. Kwanza wanatoa statement wakisema ati Martin alikuwa na mental issues, so ni kama alifiat akaamua kucommit suicide. Classmates zake wakiulizwa, wote wanasema the same thing, ni kama amekuwa trained kwa sababu kila kitu anasema ni carbon copy. That means that wewe kama mzazi hautawahi jua the cause behind your son's death. The late Martin was not only a school prefect but also the second best performing student in his class. He also had exceptional talent and got certified at the national music festivals. Rest in peace, Mato. Watu watauliza hiyo shule inaitwaje? Inaitwa Miangeni International School. As I end by giving my 5 seconds moment of tribute in respect to Martin, I want to ask you parents of today, where are we heading to? Kata.
Ndio nimeamka and let me tell you, kuna kitu nimeona hapa kwa FYP imenikasirisha kunikasirisha. Mashule za high school to the front line. Do you know the pain of taking your child to school? Alafu unapigiwa simu ati hello, mtoto wako ako hapa mochari hospitali fulani. Do you know that kind of pain? It's like a heart attack. A young girl wa form 4. Kitu nauma ni form 4. This was her last day in high school. Amekufa, Brenda Akinyi amekufa pale Njoro High School. Juu ya nini? Ignorance. And let me tell you, hii si Njoro Girls peke yake, 'cause I know kuna mashule zingine pia zinafanya hivyo. Personally, I was in boarding form 1 na form 2. Unaenda kwa mati unaona kichwa, Panado, Brufen. Tumbo, Panado, Brufen. Na hara anajifanya. Mguu inauma, anataka kwenda home. Nini nini anajifanya. Mtoto akikufa ndo mnajua alikuwa anasema ukweli. And the funny part ni ati shule ikishafanya hii makosa inataka sasa kujiredeem. Inafanyaje? Inaanza kujificha. You know, we didn't know, we knew, but you know, we too. No, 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 you knew and ignored. In fact, hiyo shule inafaa ifungwe. Ifungwe kabisa na isiwahi funguliwa. Mashule zinakuanga so fast to ignore, huh? Health condition ya mwanafunzi, lakini ikifika kwa school fees wena they will call, atalipa ati nini, arudi home. Why don't you be so quick ikifikia mambo ya health? Huh? Usichukue pesa ya mtu na umwangalii. A boarding school is a child's second home. Yes, walimu ni wazazi. Kwa sababu gani? Mtoto ako mbali. Maybe boarding school iko wapi? Nairobi. Nairobi ni center. Mtoto ametoka Eldoret, Mombasa, Nakuru, Kisumu, amekuja Nairobi kusoma. Wewe mwalimu, wewe ni mzazi. Mati, wewe ni mzazi. Why don't you take care of those children? And honestly, boarding inakuanga na so much ujinga, ushebedu. Hata walimu wanawake. Ati oh, usivae nguo tight. Ati una seduce hawa walimu wanaume. Ati oh, umeshuka una compete na mwalimu mwanamke. Which kind of that? Mtoto wa 17, 15 ana compete aje na wewe mama wa 32? Eh? Unapata mtoi amegrapiwa shule, akikuja kuambia mwalimu staff room, oh, ilikuanga ni yeye. Let me tell you, ndo maana mimi naogopanga kuwa mzazi. 'Cause the moment I'll ever bring somebody out of my punani, be it a boy, be it a girl, alafu nimpeleke shule. In fact, hata wangu ataenda hata boarding. Hey, but tuseme tu aende, eh? Nipigiwe simu ati yo mtoto wako ako mochari, ati yo mtoto wako amevunjwa mkono, ati ametandikwa. When are you better? Hey, ati the police station. I don't have the time for that. I do not. I will not. Wejua utafuata wena. Hata kitachukua miaka 10 utafuata. Ah, na sitaenda jela. Ah. Sababu kuna vile nitazaa mtoto. Ushaona mama akizaa wewe? Nimefanya kazi pale attachment maternity. Nilikuwanga nasikia uchungu na sio mimi. So imagine sasa ni mimi. You're gonna follow how you, okay? So please, please, high schools, boarding school, be a better place, be a better home for our babies, okay? Akikuja kukwambia anaumwa na kichwa na tumbo, pigia mzazi wake akuja ampeleke hosi kama nyinyi hamtaki kufanya hivyo. Ni sawa. When it comes to your baby, always be ready to fight. Why? Because the moment amekuja kwa hii dunia, you become a lioness. Huyo ni cub.
Ugware watu uso. Even if it's fighting the world for your child, you better do it, okay? And to the family of Brenda Akinyi, my condolences. Wacha mimi niamke nianze siku. Have a lovely day.
They whooped our ass in boarding school just to make sure that we were taking showers on a daily basis. And the main reason why kids hated taking showers at Naivasha Boys Boarding School in Kenya was because we had to take cold freaking showers, and I hated it. I absolutely hated it. Taking a warm shower or a bath was unheard of. That was a luxury. It never happened. There was only cold water, and you had to get a karai, which is a basin, pour the water in the karai, lather up. After you lather up, you had to rinse off with the water in the basin, and then you had to run to the dorm, get dressed, and that's how we showered. Hated it. Absolutely hated it. The main days that we made sure we showered were visiting day and closing day, the day that we left school to go home. We would endure the pain of the cold water to make sure that our parents and our family members knew that we were clean. But outside of that, oh my God, you had to make sure. We had inspections. We got our ass whooped just so we could make sure we were showering. If you went to boarding school in Kenya back in the day and you agree with that message, I want to hear from you. Drop a comment below.
Do you think boarding schools are bad?
I'll say boarding school inaweza kuwa na advantage na disadvantage. The first advantage, boarding school will help you, sorry, to know how to live life and to live with others. It will teach you survival. But again, if you're not grounded on values, boarding school is an open check. Many behaviors are there. I will suggest if you can stay with your child until class 8, the better. But even high school is becoming worse. Personally, if I get an opportunity, I may not take my children to boarding school. Wacha nionange kakichange daily. Because 3 months, that child, the things they know versus 1 month, that child can act. And Yes.
Kama zenye wanajua hata na day school. Na anaenda anarudi uko like guy.
But you see, day school, you can know when your child is changing because you are seeing them daily. But boarding, you take an innocent person, you don't know who came back home. So personally, I'm for day school because of what I went through. I wouldn't suggest, especially boarding is on a primo. Z.
Ati black chocolate ni fine melanin bana kutoka nikapate kanapenda kenye mi wanapenda so kanapenda toto chupa na haga nono.
Madam nakudai, umedunga mini na unapenda mangwai, una dance fit, unawacha nikismile, ama niko high jua lai zimenice.
Kono moja mbele, ngine iende rembe, baila baila yoni.